Katika Kristo, baada ya kupadirisha, kwa furaha kubwa ninapenda kuwatuma mapadre wapya na shemasi wetu. Lakini kabla sijawatuma, kwanza nipende kuwatangazia parokia teule ambazo tunaziteua na tutawatuma baadhi ya hawa huko. Parokia teule ya kwanza tunayoitangaza ni parokia ya Mwenye Heri Paulina Maria Jaricot Kitoboka. Imepewa jina la Mwenye Heri Paulina Maria Jaricot kwa sababu mama huyu alifanya mengi kuinjilisha dunia nzima, ikiwepo ujenzi wa kathidro hii. Mwadhama alikuwa anaomba kwenye shirika la uenezaji wa imani ambalo wakati huo ulikuwa inasimamiwa na Kardinal Agajaniani kutoka nchi ya Croatia, kutoka kwenye shirika hili. Kwa hiyo hili shirika ndio limeinjilisha dunia nzima. Na kwa hiyo tumeona kwa kuwa parokia hii ipo kilomita 75 mpaka 90 kutoka parokiani Kasambia, na kutoka hapa mpaka kule ni karibu kilomita 200. Kwa hiyo ni parokia ambayo ni parokia ya kimisionari. Ndiyo maana tumeamua kutoa usimamizi wa parokia hii awe Paulina Maria Jaricot. Tunaomba kwa kuwa ni parokia ya kimisionari, mapadre wote tarehe 10 mwezi wa 12 tutaenda kuiona parokia hiyo, ingawa mapadre wale ambao watakuwa wameteuliwa watakuwa tayari kule, lakini sisi tutaenda. Tunaomba Baba Vika, ofisi ya Baba Vika iratibu utaratibu utakao kwenda, tunaenda na ninyi na tutawapelekea ninyi watumishi watakaokuwa kule. Na ninamtangaza Padre Antidius Rugwangana kama paroko wa kwanza wa parokia hii, na msaidizi wake atakuwa Shemas Paulo Kahwa. Parokia hii itachukua vigango vya Kakunyu, Kirashwa, Kitoboka, Nkurungo, Rwakakayo, Bugango, Bwenkoma, Rwengiri, Kikindo, kambi namba 9, kambi hizo ziko Kagera Sugar, kambi namba 9 na kambi namba 10 na kambi namba 11 na kambi namba O, na wale wanaoitwa Kata West na Kirafu. Kwa hiyo wote wanaingia katika parokia hiyo mpya ya Kitoboka. Bado ni parokia teule, haijawa parokia mpya. Tutaithibitisha masuala mengine yakisha kamilika. Na parokia nyingine ambayo tunakuwa na nguvu kuitangaza baada ya kupata nguvu kazi mpya ni parokia ya Mtakatifu Carlo Acutis Ilemela. Yenyewe imepewa jina la mtakatifu huyu kuenzi ibada ambayo tumeanza kuisisitiza tangia tuingie kwenye uongozi wetu Ya ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu aliyokuwa nayo huyu mwenye heri Carlo Acutis. Sisi wakati wetu katika familia zetu na katika jimbo letu tunahitaji kuwa karibu na Ekaristi Takatifu, ndipo tutakuwa na nguvu za kuweza kupambana na majaribu mengi ambayo yanatukaribia na ambayo yanatuzunguka na kutuzongazonga huku na huku. Na huyu tunayemteua aende huko kutayarisha parokia hii ni Padre Tasius Kato. Kwa hiyo atafanya utume wa kutayarisha parokia hiyo akitokea parokia ya Kijwire. Na parokia hii teule itachukua vigango vya Mtakatifu Marko Mwinjili Ilemela, kigango cha Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Itongo, kigango cha Mtakatifu Bernardo Rubanda, kigango cha Watakatifu Petro na Paulo Mazinga. Nimesema ni Tasianus Kato ambaye sasa hivi ndiye paroko wa parokia ya Bumai, ndiye anakwenda kule, sio Cassius. Itachukua tena kigango cha Watakatifu Petro na Paulo Mazinga, kigango cha Mtakatifu Timoteo Kiga, kigango cha Mtakatifu Anyesi Kachwekera, kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asizi Kabagunda, kigango cha Mtakatifu Mikael Malaika Mkuu Kasheno, kigango cha Mtakatifu Agostino Kigugu, kigango cha Watakatifu Perpetua na Felista Ruanga Mkombozi, na kigango ambacho kilikuwa cha parokia ya Mbunda Katandaire, hicho kitarudi parokia ya hii teule, parokia ya Ilemela. Sasa utume wa mapadri wetu wapya, mapadri wetu hawa wapya tangu leo wamepewa ruksa na haki zote za kutoa huduma zote kama mapadre wengine walio katika ukanda wa AMECEA, wakifuata taratibu na miongozo iliyotolewa na maaskofu wa ukanda wa AMECEA. Sasa utume wao. Padre Allanus Kabobo, ninakutuma kama paroko msaidizi parokia ya Kimwani. Padre Cassius Rwelamiza, ninakutuma kama paroko msaidizi parokia ya Bumbire. Padre Beatus Kaijage, ninakutuma parokia ya Ngarama kama paroko msaidizi. Padre Prudence Mujwahuzi, ninakutuma seminari ndogo ya Rubya kama mwalimu na mlezi. Pia tunakuongezea jukumu kubwa, utakuwa padre wa kiroho wa seminari ya Rubya. Ni kazi nzito, lakini tunaona uwezo wako utafaa kufanya kazi. Na Padre Willbrord Ndyamukama, ninakutuma tena katika seminari ndogo ya Rubya kama mwalimu na mlezi, pia kama chaplain wa Rubya Health Training Institute.
Mashemasi, shemasi tayari nimeishataja utume wake. Na ili kurahisisha kujua watakatifu ambao watakuwa wasimamizi wa parokia teule tulizozitaja, tunaomba waandishi wa habari mpate maisha ya watakatifu hawa kwenye makaratasi haya, hasa Radio Mbiu. Sasa kwa kuwa mnaweza mkakaa, kwa kuwa ukitingisha padre mmoja, ukihamisha padre mmoja tayari unakuwa unatingisha karibu jimbo zima. Kwa hiyo anwani zimebadilika, na naomba mapadre tuyapokee kwa moyo mkunjufu. Atakayekuwa paroko wa kanisa kuu kwa tangia sasa ni Padre Samuel Mchunguzi ambaye ndiye Vicar General, na atakaye, ninaomba kusema kwanza, nitangulie kusema kwamba wale ambao hawatatajwa kwenye orodha hii, ina maana wanabakia pale walipo, na wengine hawatatajwa sehemu yoyote ile. Tunategemea mapadre 9 au 10 waende masomoni. Kwa hiyo ndio wengine hamtawasikia, na wenyewe wanajijua kwamba wataenda masomoni, lakini kwa kuwa taratibu nyingine baadhi zilikuwa hazijakamilika, hatuwezi tukatangaza hapa. Zitakapokamilika basi tutawatumia kwamba fulani yuko hapa, fulani yuko hapa. Atakayekuwa paroko msaidizi katika parokia ya Bukoba watakuwepo wale waliokuwepo, na sasa ataongezeka Padre Philibert Mtalemwa kutoka parokia ya Kijwire. Padre Donasiani Rugatanja atakuwa paroko msaidizi parokia ya Buma. Padre Robert Wekiza atakuwa paroko parokia ya Bumbire. Tayari Padre Cassius Rwelamiza anakwenda kuwa paroko msaidizi. Padre Godfrey Rubambura anakuwa paroko msaidizi parokia ya Yango. Padre Anthony Mutaiwa kutoka Kijwire anakuwa paroko msaidizi parokia ya Ichwandimi. Padre Fidolini Mchunguzi anakuwa paroko wa parokia ya Igoma. Padre Faustini Mkyanuzi anakuwa paroko parokia ya Rubya. Padre Gerard Ntarugukwa anakuwa paroko msaidizi parokia ya Itawa. Padre Protes Mtungi anakuwa paroko katika parokia ya Kazi. Padre Benedict Kweyamba anakuwa paroko msaidizi parokia ya Kazi. Padre Edison John Almasi anakuwa paroko parokia ya Kagondo, na Padre Josephat Niwagira anakuwa paroko parokia ya Kamishango. Padre Pius Mlokozi anakuwa paroko msaidizi parokia ya Kamishango. Padre Florence Weyemamu anakuwa paroko parokia ya Kanyigo. Padre Kanutus Jumbe anakuwa paroko msaidizi parokia ya Kanyigo.
Padre Maximilian Mtasingwa anakuwa paroko msaidizi parokia Kasambya. Padre Africanus Bigirwamungu anakuwa paroko parokia ya Kashozi. Padre Revocatus Miruko anakuwa paroko msaidizi parokia ya Kashozi. Padre Pasco Mtegaya anakuwa paroko parokia ya Katoke, na Padre Conrad Rweabura kutoka TC yuko Dar es Salaam anakuwa paroko msaidizi parokia ya Katoma. Padre Charles Weumbiza anakuwa paroko msaidizi Kemondo. Padre Mederikus Kiaruzi anakuwa paroko parokia ya Kijwire. Padre Lewis Mganyizi anakuwa paroko msaidizi parokia ya Kijwire, na Padre Tasianus Kato anakuwa kama tulivyokwisha sema paroko anayetayarisha parokia ya Ilemela. Padre Allanus Kabobo anaenda Kimwani, na Padre Renatus Weyongeza kutoka Rubya Seminari anaenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Kishogo. Padre Adelphus Kamgisha anaenda kuwa paroko parokia ya Kebitembe. Padre Fraternus Weyendera anakuwa paroko msaidizi Mubunda. Padre Almachius Rwazo anakuwa paroko msaidizi parokia ya Mtukula, na Padre Beatus Kaijage anakuwa paroko msaidizi parokia ya Ngarama kama tulivyokwisha sema. Padre Francis Katagasa anakuwa paroko msaidizi parokia ya Ngote. Padre Nevad Kagimbo anakuwa paroko parokia ya Buma. Padre Andreas Bigirwamungu anakuwa paroko msaidizi parokia ya Rubya. Padre Edmund Ndimtaremwa anakuwa paroko parokia ya Ruanga, na Padre Deogratias Mrokos anakwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Rukindo. Padre Melchior Kato anakwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Rwamishenye kutoka Mtukula. Na hapa Baba Askofu Method Kilaini atakuwa anasaidia katika parokia ya Rwamishenye. Kwa hiyo amejitolea kusaidia pale. Tunamshukuru Baba kuendelea kutuonyesha mfano mzuri wa kuchapa kazi. Kama tulivyokwisha taja, Padre Antidius Rujwangana anakwenda kuwa paroko wa parokia teule ya Kitoboka, na Shemasi Paulo Kahwa hivyo hivyo anaenda kuwa msaidizi. Padre Deodatus Katunzi anakuwa mkurugenzi na paroko wa Chubikie, na Padre Potentini Kamgisha anaenda kuwa chaplain Nyaigando. Padre Porphyrius Mrokos anaenda kuwa rekta seminari ya Rubya. Tumeshawatajia Padre Prudence Mjwauzi na Padre Wilbrod Ndyamukama, wote wanakwenda Rubya seminari. Padre Valens Rweabura ndiye anakuwa gambera wa parokia wa Rutabo seminari. Padre Innocent Mwemes anaenda kuwa paroko msaidizi kwa muda katika parokia ya Rutabo, na Padre Evodius Kaijage huyo anabakia kuwa paroko pale. Wanaofuata Wa majukumu mengine, Padre Philibert Mtalemwa anakuja hapa kuwa paroko msaidizi, lakini atakuwa na majukumu yafuatayo. Atakuwa mkurugenzi wa mashirika ya kipapa, atakuwa project coordinator wa jimbo na atachukua nafasi ya Padre Adeltus Kamgisha ambaye amekwenda Kyebitembe. Kwa hiyo atachukua lay apostolate na atakuwa mkurugenzi wa Rumuri Printing Press. Padre Edison John Almasi atakuwa chaplain, pamoja na kuwa paroko, atakuwa chaplain wa masista wa Bikira Maria Msaada wa Daima. Padre Africanus Bigirwamungu anakuwa mlezi wa vijana jimbo. Padre Deodatus Katunzi anakuwa dekano wa dekania ya Kagondo. Na Padre Dennis Wamgira tumempunguzia kazi, na hii ni kwa sababu tunaona katekesi ndio uti au uti wa mgongo wa imani yetu. Kwa hiyo tumemuondolea vijana, tumeona waendelee na Father Leonard kushughulikia ufundishaji wa dini sehemu zote, mashuleni na sehemu mbalimbali, waratibu utume huo vizuri. Kwa hiyo tumemuondolea ya vijana, kazi ya vijana. Na Padre Fulgence Mutatekurwa atakuwa mkuu wa idara ya ujenzi. Kwa mabadiliko hayo ndivyo tunavyoanza utume. Tunawashukuru nyote ambao mtashiriki katika mabadiliko haya, na tuwaombee mapadri wetu waweze kufanya utume vizuri. Asanteni sana. Samahani, kuna mapadri wawili ambao nimewaruka.
Aliseni
Padri Arseni
Paroko Ishozi.
anakuwa paroko wa parokia ya Ishozi, na Padre Gideon ambaye alikuwa paroko wa parokia ya Kasherero anakwenda kuwa paroko wa parokia ya Rwamishenye, na Padre Jidius anakwenda kuwa paroko wa parokia ya Kasherero. Asante sana Baba Vika. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki.